Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika Siri ya Mambo Yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na tema hii ambayo ni Maswali na Majibu, sio sehemu nyingine ndugu zangu. Namshukuru Loba kwa sababu kupitia neno lake tunaendelea kukomaa kabisa, na nimeona kwamba hata maswali yameanza kupungua kabisa kwa siku ya leo. Nafikiri kama ni swali tano nne tano. Kwa hiyo sio picha mbaya kwangu mimi, nafurahi kwa sababu kadiri ikiwa maswali yamepungua, ina maana kwamba watu wanaanza kuelewa. Hilo ndio maana yake, kwa sababu mtu anapokuwa na maswali mengi anapenda kupata jibu ili kwamba asonge. Sasa ikiwa maswali yamepungua, ina maana kwamba ule ugumu aidha kutokuelewa kumeanza kupungua, aidha kumetoweka kabisa. Sasa mara nyingi huwa nawahimiza ndugu zangu kwamba maswali ambayo unaweza ukawa nayo ni kweli, lakini karibu maswali yote yanajibiwa katika video ambazo tayari zimeshapita. Tuna video zaidi ya 700, zaidi ya 700. Kwa hiyo haiwezekani kwamba swali ambalo utakuwa nalo litakosa majibu yake hata kati ya hizo video ambazo zipo tayari, na ikionekana kwamba labda haujapata, haina shida, unakuja tu, lakini nawasii kila mara kwamba muwe mnasikiliza mafundisho video ambazo tayari zimeshapita, kwa sababu mkiendelea kusikiliza hizo video ambazo zimepita, maswali yenu hayatakuwepo tena, na haya mafundisho ambayo tuko nayo kwa sasa hivi yatakuwa ni rahisi zaidi sana kwenu kuyapenya vizuri. Kwa hiyo basi tunaingia moja kwa moja katika swali la kwanza ambalo limeulizwa kaka Imani. Swali langu ni je, uhalisia usiojulikana ulikuwepo kabla ya anguko? Oh, ukisema uhalisia usiokuwepo sijui unaenda katika ufahamu gani hasa, kwa sababu uhalisia usiokuwepo sijaelewa vizuri huu uhalisia usiokuwepo, kwa sababu tunajua kwamba kuna uwepo usiokuwepo. Sijui kama ndio huu ambao unamaanisha, sijui. Uhalisia ni sehemu, ni mahali ambapo ukisema uhalisia usiokuwepo, yani ni sehemu aza mahali ambapo hapaukuwepo tuseme. Aza sijui kama ndio hiyo ambayo unapenda kuuliza kuhusiana uwepo usiokuwepo. Lakini hata kama jibu lake aidha maswali sio kwa namna hii, nitakujibu hili na litakusaidia katika hili swali lako, hata kama sijalielewa vizuri, uelewe kwamba kila kitu ambacho kipo, kila kitu ambacho sisi tunaweza tukaona kwa macho yetu, kila kitu ambacho sisi hatuwezi kuona kwa wakati, nani, kwa macho yetu, kila kitu ambacho sisi tunafikiri kwamba hakipo, yaani kila ambacho hakipo, kila ambacho kipo, vyote hivyo vipo, lakini nategemea na nani? Kwa sababu kila kitu kinapatikana ndani ya mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, kila na nje ya mzaliwa wa kwanza na wa pili hakuna kitu chochote, kwa sababu nje ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili, ndani ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Uwepo aidha kutokuwepo na uwepo ni mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Kwa hiyo uumbaji ulifanyika, uumbaji unafanyika tu mara moja, ulifanyika mara moja na ukaisha. Ndio maana hata wakati ambapo shetani mlima Bobe na kikosi chake walipoanguka, ilijulikana hata kabla hawajaumbwa kwamba wataanguka. Kwa hiyo uumbaji utatengenezwa, kila kitu kitakuwepo tayari, sio kwa sababu shetani ametenda dhambi bo, twende sasa tutengeneze sehemu ambapo hukumu itapitia. No, katika ulimwengu wa kiroho mambo hayo sivyo, kwa sababu hakuna surprise. Ndio maana hakuna mambo ya bahati nzuri, bahati mbaya. No, kila kitu kinajulikana. Sasa inategemea kwa nani. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo hata kwa mfano anguko hili ambalo tuko nalo, hii dunia ambayo tunaweza tukasema dunia hii ambayo tunakanyaga kwa sasa hivi, swali ni je, nayo pia ilikuwepo kabla ya anguko? Mimi naweza nikakwambia ndiyo ilikuwepo kabla ya anguko, lakini haikuwa kwa namna hii ambayo tunaiona, kwa sababu ulimwengu huu ambao tuko nao, wakati mtu alipokuwa akiishi katika ulimwengu wa nafsi, huu ulimwengu ulikuwa ndani ya ulimwengu wa nafsi. Sijui kama naelewa vizuri.
Sasa wakati ambapo mtu alipoanguka na mwanamke, ndipo sasa ukaondolewa. Na kuondolewa kwake ni namna gani? Yaani ulimwengu wa nafsi uliingia tu ndani ya ulimwengu huu unaoonekana. Sijui kama mnaelewa vizuri. Na hapo ndipo hata mtu mwanaume na mwanamke wakafanywa namna gani, wakajikuta wanasema kwamba wanajikuta, ah, kumbe wako uchi. Ebe, maana yake ni nini? Walio wengi hawawezi wakaelezea hayo. Kwa hiyo ni hapo ambapo moja kwa moja miili yao, hata mwili wao wa kimwili ulikuwa tayari umesha kuwepo. Ndio maana hata wakati wa kuumbwa kulikuwepo tayari mwili wa kimwili ambao kuwepo tayari, na roho iliposhuka, ilipokuja ya mtu ikaingia ndani ya mwili ambao ulikuwepo tayari umeshatengenezwa. Nao mwili ulitengenezwa kwa nini? Kwa udongo ambao utaita limo. Unaona ndugu zangu? Kwa hiyo wakati ambapo ulimwengu huu, wakati roho ilipoingia ndani, ndipo sasa kukatokea kiumbe cha katikati ambayo ni nafsi. Ina maana kwamba mwili wa kimwili ulikuwepo tayari na kabla anguko haijakuwepo. Sasa wakati ambapo anguko litatendeka, huo mwili huo ambao ulikuwepo kabla ya anguko utabadilika, utakuwa tofauti. Ndio maana unapokuja sasa ndio utaonekana jinsi ulivyo, ambao una udhaifu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho wewe unafikiri kwamba kipo haiza hakipo, kwamba kitakuwa labda kimekuja baada ya anguko zaidi sana kuhusiana na vile ambavyo viliumbwa mapema. Anasema kuumbwa mapema kwa sababu tunajua kuna viumbe vingine ambavyo vimekuja baada ya hapo na havikuumbwa, lakini vilizaliwa. Kwa hiyo tunaongelea kuhusiana na uumbaji zaidi sana. Kwa hiyo hapo naweza nikasimamia hapo. Swali la kaka mwingine anasema, salamu kaka Imani, utukufu kwa lugha tite. Swali langu nataka kujua historia ya Wabantu walitoka katika uzao wa nani, na historia ya jamii ya Wanilotike yaani Watutsi nao walitoka katika uzao wa nani? Kwa nini wanatofautiana kimo na muonekano na wakati wote ni weusi? Na kwa nini huwa na migogoro na malumbano? Nataka kujua. Uliongeleaga kuhusu mbilikimu, nilishajua historia yao. Sasa nataka kujua kuhusiana na hizi jamii zetu, uadui ulianza wapi na wakati wote ni wasawa watu weusi? Hilo ni swali la kwanza. Ana swali la pili, lakini tuingie kwanza kwenye swali la kwanza. Naanza kwanza jinsi alivyoanza ili niende na koboa kidogo kidogo. Anauliza hivi, nataka kujua historia ya Wabantu walitoka katika uzao wa nani? Kitu cha kwanza, haya maneno ni yani, watu wanaposema Wabantu ni matumizi mabaya ya usemi, ni matumizi mabaya ya lugha, kwa sababu hakunaga Wabantu, lakini wanaitwa Batu. Wabantu ni namna wengine, sijui kama watakuwa ni wazungu au wanani ndio wanaongea hivyo. Wabantu hawapo, yani ni Batu, hawaiti Wabantu. Kama ni mmoja anaitwa Mutu, kama ni wengi wanaitwa Batu. Sasa unapoongea katika Kiswahili unasema Wabatu, Wabatu hapana Wabantu, Wabatu, aidha ni Batu tu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza, na ukisema Wabantu kama jinsi wao wanavyosema, tayari wataanza kutenga watu weusi, watasema Wabantu maana yake ni wale ambao wa kimo kifupi, ambao wanapua ziko hivi pana nini, na wa Nilotics au wa Sudanese kwamba ndio hao ambao ni warefu wako hivi, wapua ambayo iko ambayo imeenda mbele zaidi au ni wazungu ndio wamekuja kutenganisha hivyo. Yaani unaposikia Mbantu gisi wanavyosema ni Batu na Batu ni weusi wote, tofauti na gisi wanavyosema hao ni Wanilotiki wa Sudanese na wa mengine, wote ni Batu. Hilo lazima kwanza liwekwe wazi, sisi sote yani ni Batu, uwe kama gisi wanavyokuita kwamba Nilotics, Sudanese, Mbantu, gisi wanavyosema, sote ni Batu, hakuna mambo ya ubantu, no, ni Batu. Huu ndio usemi ambao uko halisi kwanza kwa watu wote. Tunaenda polepole sasa kuhusiana na swali lako, na ukasema kuhusiana na historia ya Wanilotiki, yaani Watutsi, nao walitoka katika uzao wa nani? Me kama watu wanani Watutsi wote ni weusi, wametokana na uzao wa moto tu, moto na moto. Sasa labda utapenda kujua Haya, mtu na mtu sawa, lakini nani zaidi? Swali hilo jibu lake haliwezi likapatikana kwa urahisi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu watu weusi wamezaliana, yaani wamechangana, au wameoa hawa wakazana hawa wakachangana. Huwezi ukasema kwamba hawa ndio wakina fulani, hilo halipo kwa wakati huu. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia vizuri hata katika historia mababu zetu waliotembea kulingana na ukweli, tukiangalia huyu ambaye wataita nani, Kolaita ambao wataita Yusufu. Yusufu alioa nani Misri, akazaa naye watoto hawa wawili wavulana. Hiyo historia inajulikana. Akina Sango alioa pia Misri ambayo ataitwa Wala, wataita Agar, naye pia akazaa naye watoto. Ukiangalia akina nani Busi ambao wataita Musa alioa pia Muethiopia na walizaa watoto, si ndio? Sasa hao watoto utawaita ni wanani? Wabantu gisi wanavyosema, Wanilotics, wanani wanani wanani. Kwa hiyo watu weusi tumechangana. Sasa kitu ambacho nitakwambia ndio hiki kuhusiana sasa na kwa nini wao ni warefu sana, wengine sio warefu sana, wengine wana nyuso ambazo ziko hivi, wengine. Haya yote tumeshawahi kuyaongelea na yanapatikana hata ndani ya Biblia Kalata Mbale, hata ndani ya Kalata Dimsi. Mabadiliko hayo ndugu zangu, nikasema na nimeshawahi kuongea tena kuona kwamba kuna baadhi ya weusi ambao wako namna hii, wengine wako tofauti na hii. Inatokana na lugha, inatokana na usemi, lugha inatokana na sehemu ambapo watu wapo, ambapo wanaishi. Hilo jambo mlielewe na ni muhimu zaidi sana kuzingatia. Lakini pia tunajua kweli kuna zile nani za genetic zipo, kwamba mtu anaweza kazaliwa babu yake alikuwa labda wa kimo kirefu zaidi sana bibi yake na twende polepole. Wewe unafikiri roho za gizo kula vitu wao wako namna gani? Ni majitu zaidi hata ya majitu nasema. Kwa hiyo inategemea tu na sehemu ambapo kila mmoja na hali ya na nchi na lugha, usemi, lafuzi. Ndio maana hata wakati unapoongea lugha yako inaweza ikafanya hata uso wako ukawa ngumu, aiza ukawa laini, aiza ukawa tofauti kulingana na lugha ambayo utazungumza. Inaweza ikabadili, inabadilisha umbo la uso wa mtu. Hilo mlielewe vizuri. Ingawa sisi nikasema kwamba kila kitu kinabadilika tu chote na urefu na nini. Sasa lugha inafanya kitu gani ili kwamba mtu awe mrefu zaidi kuliko mwingine? Ndio nikasema kwamba inategemea sasa ina genetic sasa kuhusiana na familia, huyu ameza hata kwa hao wanaoitwa Wabantu kuna warefu pia. Sasa hilo haliwezi likasemekana kwamba ni kwa hawa wanaoita kwamba ni Wanilotics tu ndio warefu. Hapana, sehemu zote warefu wapo, wafupi wapo, hata kwenye Nilotics kuna wafupi ambao wako. Kwa hiyo ni hivyo tu, hilo jambo mnatakiwa kulielewa. Mnaona ndugu zangu. Kwa hiyo hii historia ambayo wanaosema kila mara kwamba oh, hawa ni Wanilotics, hawa ni Wabantu, waza hapana, watu weusi wote ni Wabatu, ni Batu. Basi sasa inategemea kila mmoja. Hapo inasemekana kwamba ukasema kwamba ni uzao wa nani, wanatofautiana kimo na mwonekano. Hapo nimeshaeleza hivyo, na wakati wote ni weusi. Kwa nini huwa na migogoro na malumbano? Nataka kujua migogoro na malumbano, ndugu zangu, yapo mahali pote, na sio tu kwa watu weusi, hata kwa wazungu wenyewe. Si mnaona jinsi wanavyopambana wao kwa wao huku, hilo linaendelea. Na kuhusiana na watu weusi ni malumbano ambayo ni hata katika familia, hata katika kabila, hata katika ukoo. Haya mambo ya malumbano kati ya watu yapo. Hiyo hatuwezi tukasema kwamba kwa sababu hao ni wa hivi ndio maana kuko hivi. Kila mmoja anapenda kuonyesha kwamba yeye ana nguvu kuliko mwingine. Wengine wanapenda kuchukua sehemu kwamba hii ni ya kwetu, wengine wanasema hapana, hiyo sio ya kwenu, vita vinaingia. Sasa haina uhusiano wote na kwamba labda kuna uadui, labda hawa wakuzaliwa na mtu mweusi ndio maana hapa kuna ugomvi. Hilo ni jambo ambalo lipo tu kama kawaida. Mnaposoma ndani ya Biblia zenu za kisasa kuhusiana na wana wa Israeli na Wafilisti, si mnaona jinsi walivyokuwa wakibebana bebana mm? Ingawa wao Waisraeli ndio wanajiita wao wana wa Mungu, alafu Wafilisti ndio sijui mashetani za namna gani, lakini sio kwa namna hiyo. Kwa hiyo nategemea kila mmoja na jinsi anavyoona. Na mjue kitu kingine ni kwamba watu weusi bado walio wengi wapo katika utumwa, katika ujinga, wameshikwa bado, kwa sababu kuna wengine ambao bado wanaendelea kufanyia hawa mabeberu kazi, hawa wanaojiita wazungu walioweka watu weusi katika utumwa. Sasa na wao wengine ndio kwa kweli, kwa asilimia kubwa nao pia ambao wako nyuma kuhakikisha kwamba watu weusi wasiwe kitu kimoja, maana wanajua kwamba mtu mweusi akiwa kitu kimoja na mtu mweusi mwenzake, basi nguvu inakuja na wao hawataweza tena kumiliki kama jinsi wanavyopenda kumiliki. Hili mulielewe vizuri. Kwa hiyo umoja wa mtu mweusi, rangi zingine hawawezi wakafurahia.
Hilo mlielewe vizuri. Kwa hiyo ndio maana wataleta malumbano, wanaweza kaleta pesa, wewe nenda ukamfanye ndugu yako hivi, anaenda anachukua pesa anafanya hivi, kwa sababu ya nini? Njaa, na wengine hawaoni kwamba ni kitu ambacho ni cha kutisha zaidi sana. Kwa hiyo inategemea pia na kila mmoja, kwa sababu sio kila mtu ambaye yuko katika namna hiyo ya kupenda malumbano. Na tunaposema Nilotics kama jinsi wanavyosema, kumaanisha kwamba ndio hao, sio wote ambao ni wabaya, sio wote ambao wanapambana. Hata katika kipindi cha zamani watu weusi wote walikuwa wameanzishwa, wote walikuwa wameanzishwa. Hapakuwa mtu yeyote mweusi kipindi cha zamani aliyetenda dhambi, tofauti na zile dhambi ambazo tunazijua tunazozihesabu moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Tofauti na hizo, watu weusi walitembea kabisa katika, na wote chimbuko ni moja tu, babu yetu ni moto na moto. Yaani mwingine ambaye atakuja kusema kwamba huyu ni mtu mweusi lakini ametokana na watu wengine ambao ni tofauti na moto na moto ambao wataita Adamu na Eva, yaani huyo atakuwa ni mwongo tu. Lakini sasa hata wewe mwenyewe unaweza ukazaa mtoto wako, unaweza ukazaa watoto wako, mmoja akakutii, mwingine akaasi, hivyo na hivyo. Kwa hiyo na kuasi kuna vipengele mbalimbali, kuna wengine ambao wanaenda sana mbali na kuna wengine ambao bado wanatumia kidogo busara. Ndivyo ilivyo. Lakini kikawaida hayo mambo ya malumbano kuhusiana, mimi ni hivi, ni wazungu ndio walikuja hao kufanya hivyo, wanaleta mambo ya vipimo, wanapima pua, wanapima hapa, wanapima hivi, nyinyi mtaitwa Wabantu, wanapima hapa, wanafanya hivi, sasa nyinyi mtaitwa Nilotics, nyinyi papa, nyinyi mtaitwa Wasudanese. Ni kupenda tu kutenga mtu mweusi ni mtu mmoja tu. Ikiwa watu weusi hawataelewa hili jambo, tutakuwa na ugumu wa kukaa kitu kimoja na kukaa kama familia moja. Tutakuwa na malumbano kila wakati na adui atapata nafasi juu yetu, kwa sababu wao wanaangalia pale ambapo kuna meno meno kidogo, wao wanakuja ili kuwa upande mmoja na kwenda kufanya kwamba wengine wapate kupambana. Kwa hiyo tufanye angalisho, ndugu zangu, kuhusiana na hayo mambo. Kwa hiyo magomvi yako sehemu zote, ni kwa wazungu nao wapi wapi, wote wanapigana nao pia wanapambana tu. Kwa hiyo sio kwamba labda hawa ndio wako hivi na wengine wako vile, na tunajua kwamba nyuma ya hivi vyote, lakini tujue kwamba kuna roho mbaya ambazo ziko pale, shetani mlimwengu vile yuko pale na kikosi chake wanaenea, demon zipo ambazo zinaleta hizo hali za malumbano ambazo zinaleta hayo matukio, ili kwamba watu waendelee kuuana, kuangamizana, kufanyia wengine ufisadi, mambo kama hayo, ili watu wengine wapate kuingia katika hasira na kutenda mambo ambayo hayatakiwi kutenda. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo naweza nikakupatia kuhusiana na hili swali ulilojiuliza. Alafu ukasema swali lako la pili, kwa nini mweusi uzaa kasa? Uzaa kasa ni mikosi wala nini? Kwa sababu sio rangi nzuri. Je, wenye wako kabisa mwenye neno la Luba Tete wanaweza kuzaa kasa au nyamwema? Nyamwema, nataka kujua. Asante kaka Imani. Bo, kuna maneno mawili ambayo nitapenda kuwa na uhakika nayo. Umesema kuhusiana na wanazaa kasa. Kasa ndio nini? Ndio huyu mnyama ambaye anafanana na kobe wa baharini. Sijui kama ndio huyu ambaye unamaanisha. Na kuhusiana na nyamwema katika lugha mbalimbali, kwa mfano ya Kirundi, ya za Kinyarwanda, hilo neno la nyamwema wakati mwingine huwa wanalitumia kumaanisha watu wenye ulemavu wa ngozi ambao wataita albino. Sijui kama ndio hao ambao pia wanapenda kumaanisha. Kama ni hivyo, naweza nikasema tu kwamba ujue kwamba twende kwenye kasa. Kama kasa kwelikweli ni huyu ambaye wanafanana na kobe ndani ya bahari, uelewa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kazaa kiumbe kingine ambacho ni tofauti na binadamu aweza mtu. Hilo mlielewe vizuri. Hivi nafikiri mbwa anaweza kazaa na mwanamke, aiza mnyama kuzaa na mtu? Haya mambo hayawezekani, kwa sababu hiyo sio speech, sio kategoria yake. Inatakiwa mtu na mtu, aidha mtu na mwanadamu, hivi vinaweza vikatokea, lakini kwa mnyama kuzaa mwanadamu, kuzaa mtu, hilo halipo ndugu zangu, hilo haliwezekani. Kwa hiyo mtu aweze akazaa kasa kama jinsi ulivyosema hapa, kama ndio hiyo. Na wengine ambao wataonyesha kwamba ni kweli huyo mwanamke ambaye amezaa hiyo kabisa tumeona. Hakuna mambo kama hayo, waache hivyo.
Labda atakuwa mtoto ambaye alikuwa bado hajakomaa vizuri, kwa sababu mtoto ambaye hajakomaa ndani ya akiwa na ujauzito labda wa miezi kadhaa, ebe utaona utafikiri labda ni hawa ma extraterrestre ambao wanachora watoto, unapowaona wangali ndani ya tumbo hawajakomaa jinsi wanavyochora ma extraterrestre, ndio unaweza ukaona mtoto ndani ya tumbo, unaweza ukakimbia. Ah, bo hilo liende hivi kuhusiana na hiyo nyamwema, kama kulikuwa inamaanisha walio na ulemavu wa ngozi ambao wataita albino, naweza nikasema kwamba watu weusi, mtu mweusi unaweza kuwa mwanaume mwanamke, nyote mko tu na ngozi ambayo iko sawa, haina shida, lakini mnazaa albino. Je, nyinyi ambao mnazaa albino mko na jinsi aidha hamko sawa, umelaaniwa aidha namna gani? Jibu ni hapana, hamjalaaniwa, kwa sababu kitu ambacho tunatakiwa kuelewa ni kwamba ili kwamba albino apate kuzaliwa, ina maana kwamba familia ambayo inazaa albino ni kwa sababu baba na mama wote wana hizo jeni za ualbino ndani ya DNA zao. Tukisema kwa mfano labda ni mwanaume ndio alikuwa na ualbino, lakini mwanamke hana, hawawezi wakazaa mtoto albino. Muelewe vizuri. Aidha labda mwanamke ndiye mwanaume ndio aliye na hizo jeni za ualbino na mwanamke hana, hawawezi wakazaa albino. Kwa hiyo albino anazaliwa wakati ukiona tu familia kwamba mtoto ametokea ambaye ni albino, ina maana kwamba baba na mama wote wana hizo jeni za ualbino ndani ya DNA zao. Sasa zilitoka wapi? Hayo yote yalitoka wapi? Kwa sababu watu hawajui historia. Historia ni kwenye Mwanzo, huko mwanzo kabisa, huko mwanzo sana sana sana, kwenye kitabu tena cha Mwanzo kabisa, sura yake ya 6 mstari wa 1 hadi 4. Hapo ndipo kila kitu kilitendeka, kwa sababu kuna malaika walioanguka waliokuja kutembea na baadhi ya wanawake weusi wa uzao wa Pongisi ambao wataita Kaini. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa kitabu cha Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 1 hadi 4 wataanza kusema kwamba wana wa Mungu waliwaona binti za watu kwamba ni wazuri, wakashuka wakachukua kila mmoja wa kwake. Bo, kwenye mstari wa 4 watoto wakazaliwa, yani walizaliwa ambao ni uhusiano wa wana wa Mungu na binti za watu, ndipo watoto wakazaliwa wakaitwa Wanefili. Ni hapo ambapo kila kitu kilitendeka. Sasa kilitendeka namna gani? Wakati ambapo malaika walioanguka utaratibu wa tatu walipokuja kuzaa na hao wanawake, ina maana kwamba mbegu zao kwanza wao malaika walioanguka zilikuwa tayari zimeshaharibika, na kuharibika kwake ndiko kutaonyesha hiyo rangi ambayo itakuja baadaye. Sasa ikiwa imeharibika tayari, mbegu imeharibika tayari, hata kiumbe ambacho kitakuja hapo kitakuwa tayari kimeharibika. Ina maana kwamba hiyo rangi itakuwa sio rangi ambayo ni sawa, kwa sababu hiyo rangi ni matokeo ya uasi wa malaika walioanguka, ni matokeo ya kutokutii sheria na kutokumaliza uanzishwaji wao ambao walioanza. Ndio maana hiyo rangi itatokea, na hao ndio wataitwa Wanefili, aidha wazungu wa kwanza kabisa. Na sasa baada ya hapo, kuna baadhi yao wanawake ambao waliotembea na malaika walioanguka, baadhi yao walitubu, waliachana kabisa baada ya kuzaa hivyo. Alafu baadaye tena hao wanawake wakaolewa, aidha kuzaa na watu weusi tena. Sasa wakati ambapo malaika aliyeanguka anapotembea na wewe, anatembea na wewe, hautabaki bure, utabaki na kitu chake ndani. Sijui kama mnaelewa hili. Kwa hiyo hiyo mbegu ambayo itadhihirisha hiyo rangi itabaki ndani ya wanawake, na kwa sababu ni mbegu ambayo kwelikweli na nguvu, ni ya malaika walioanguka, hata mwanaume ambaye atakuja atatembea na huyu mwanamke, mtoto ambaye atazaliwa kule atakuwa ni albino. Sijui kama mnaelewa vizuri. Sasa wengine wanaweza kusema sasa, Imani, mbona hiyo inakuwa tofauti kama mwanamke si albino na malaika walioanguka wao, hata wao sio maalbino, malaika walioanguka na sio wazungu, lakini mbegu zao ndizo zina hiyo rangi ambayo mnaiona, kwa sababu ni matokeo ya dhambi ya uasi wao. Sasa hilo ndio litafanya kwamba baadaye sasa watu weusi nao pia baadaye wataendelea kuzaa maalbino, kwa sababu huko ndiko kuliko anza. Ndio maana nikapenda kupatia picha ili ujue haya mambo yako namna gani. Kwa hiyo mwanamke ambaye yeye si albino, hata kama ana chembe ndani mwake za ualbino, Hayuko najisi na sio mzungu, ni mweusi halali tu kawaida, na hana tatizo lolote kuhusiana na hilo, kwa sababu unaweza ukawa hata albino, lakini sio watoto wote ambao unaweza ukazaa ambao wanaweza wakawa albino, kwa sababu katika mambo ya uzazi kuna mzunguko. Kama mke ana chembe ya ualbino, mme ana chembe ya ualbino, lakini mwelewe kwamba pia huyo mme hana chembe, ana sehemu, ana upande mwingine ambao chembe si za ualbino. Mwanamke pia kuna sehemu nyingine ambapo sio ualbino. Sasa ikitokea kwa mfano wakati wa mzunguko mwanamme pam anatoa za ualbino, mwanamke pum, yeye yuko katika nafasi ambayo sio albino, mtoto hatatoka albino hata kidogo. Sijui kama mnaona hilo. Hilo ndio mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo inategemea ni wakati ambapo wote kwa wakati huu katika mzunguko, yani kulitoka hizo chembe za ualbino, ndio maana mtoto atatokea hivyo, lakini hizi katokea kwa kweli wasizae albino kama hizo wanasema circle hazikukutana. Ba. Haya ni mambo mengine ambayo tunaweza tukaongelea, lakini nafikiri kwamba umeelewa vizuri, yeah. Na albino ni kweli ni matokeo mzungu ni albino, muelewe vizuri. Mzungu ni albino pia, hiyo muelewe. Kwa hiyo sasa kuna albino ambaye ametoka direct kwenye familia ya watu weusi, lakini pia kuna albino ambaye ni wazungu. Wote hao albino wazungu, waiza damu mchanganyiko, wote wametisi, wote ni maalbino tu, hilo muelewe vizuri, lakini wako katika kategoria mbalimbali. Sasa kama hata ni albino, hata kama amezaliwa na mtu mweusi, albino hatakiwi kuolewa aweza kuzaa na mtu mweusi ambaye ana ngozi hii, anatakiwa kuzaa aweza kuolewa na albino mwenzake. Hiyo huo ndio utaratibu ambao upo. Mzungu anaolewa aweza kuoa mzungu, mtu mweusi naye pia anaolewa aweza naoa mtu mweusi. Hapana kuchangana, kwa sababu ukichangana unaendelea kueneza kile ambacho malaika walioanguka walikuja kukifanya, kwa sababu ndio ilikuwa lengo kabisa, ila kwa sasa hivi ndio inakuwa fashion. Ah, mimi napenda kuzaa katoto kametisi kachotara, rangi nzuri kabisa, ni change. Ah, okay, endelea. Endelea. Mwisho ndio utaenda kuulizwa. Endelea kufanya hivyo kama jinsi unavyotaka, lakini naweza nikakwambia kwa sababu walio wengi wanachukulia haya mambo kwamba wana upendo, upendo hauna macho, hauna masikio, hauna rangi. Ah, upendo una rangi, eh? Unatakiwa kuangalia kabisa. Hiyo hauwezi ukaingia tu kichwa kichwa tu, unatakiwa utaratibu upo, mweusi na mweusi, mzungu na mzungu, damu mchanganyiko kwa damu mchanganyiko, albino kwa albino. Huu ndio utaratibu ambao upo. Mkienda tofauti na hapo, mko chini kabisa yani mko kinyume na sheria. Hilo mlielewe vizuri, na hakuna swala kusema kwamba huu ni ubaguzi, aiza ni nani ubaguzi wa rangi, kwa sababu no, haya ni mawazo yako wewe. Huu ndio utaratibu ambao upo, kwa sababu lengo la shetani mlimwengu ilikuwa kwamba hii ngozi isionekane, ipotee yote, iende. Walitaka kufanya hivyo, walianza. Angalia Afrika ya Kaskazini, hamsomi historia, someni historia. Palikuwa weusi pale, wamejaa wote pup. Jiulize kwa nini pale kumekuwa tofauti. Mnafikiri wale ambao wako pale kwa wakati huu walikuwepo tangu zamani? Ame, kuna wakati ambao walifika. Je, walifika kwa amani? Walifanya kitu gani? Papa papa kuzahana, kwa sababu wale ni watoto wa Waarabu waliozaa na watu weusi, ndio hao ambao wako pale mnaita wa Maghreb. Tuwe mwelewe historia jinsi ilivyo, na hilo ndio lilikuwa lengo, washuke hivyo papa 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 hadi wasi Afrika yote mzima ingekuwa vile, kama wewe ngozi hii haungeonekana. Sasa unapoelezwa kwamba hiyo ndio njama ya shetani ambayo alikuwa anapenda, baada ya kushindwa kufanya mambo mengine akaamua basi, kwa sababu zamani hawakuwa wanakubali kwamba mzungu aoe mweusi aweza kufanya vice versa. Walikuwa wanakataa, wajiona kwamba "Ah, wow, no, hawezi." Wanaweka mtu mweusi katika utumwa, wanampiga, wanamuua kwa magonjwa, kwa nini, sindano, chanjo, mambo kama hayo. Walifanya kila kitu wakashindwa, wakasema ambao hata tuamue tu tuanze kuchangana ili kwamba tuwapunguze kwa namna hii. Lakini hata hivyo, pamoja na hivyo hawajaweza na hawawezi wakaweza, kwa sababu mtu mweusi kupotea katika dunia hii yote labda nyota zitoke ziondoke kabisa, mwezi utoke, jua, hapo ndipo mtu mweusi anaweza akatoweka katika dunia hii. Swali lingine, habari kaka Imani, mimi nina swali kama ifuatavyo: hivi usingizi husababishwa na nini? Nini hasa chanzo cha usingizi? Nisaidie kaka.
Usingizi ujue kwamba sio kitu kibaya. Watu wanachukulia labda usingizi labda ni kitu ambacho ni kibaya. No, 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 no. Usingizi sio kitu kibaya. Kwanza usingizi ulikuwepo kabla ya anguko, kwa sababu mtu wa kwanza kulala alikuwa ni moto, alilazwa, yaani walimfanya alale ili kwamba mwanamke apate kuondolewa, kutolewa. Moto asingelilala hata muda huo kusingelikuwa mtu ambaye analala kwa sasa lakini kwa sababu moto alilala, na wakati alipolala pia hivi, unajua kwa nini mtu anaota? Mtu anaota kwa sababu moto ndio chanzo cha kuota. Moto yeye alifikiri, alitafakari, alifikiria mwanamke ndani mwake, ni namna ya kuota, akaona huyu mwanamke. Na ndio maana hata wewe unapokuwa katika usingizi unaota, unaona kitu kama kiko halisi tu. Kwa hiyo usingizi ni sheria ambayo ipo, na nikisema kwamba ni sheria, yani nyuma ya sheria hiyo kuna roho wa agizo kula vitu ambaye anasimamia usingizi. Ndio maana hata kama una hiari, lakini kwa kweli hiari unalo? Hivi mnafikiri kwamba kweli kweli sisi tuna hiari? Kwa namna moja tunayo, lakini kwa namna nyingine kama vile hatuna. Kwa sababu ya nini? Hivi umeshawahi kuamua wewe mwenyewe kusema hivi, nataka sasa kujihisi njaa? Haiwezi wezekana kwamba uamke tuseme bo, hivi sasa napenda sasa nijihisi njaa na njaa ujihisi direct njaa, hilo haliwezekani, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria ambayo ipo tayari kwamba wakati huu inapokuwa hivi lazima automatically mtu ajihisi njaa. Hauwezi ukaamua kwamba napenda kupata kiu sasa. Hilo hauwezi kuamua, kwa sababu wakati utakapofika tu pap utajihisi kiu, na hapo unaenda ukanywa. Ndio maana watu wengine, mimi nashangaa na watu, munywe maji, munywe maji. Sio vibaya kunywa maji, lakini ukinywa maji mengi tena pia ni vibaya ndani ya mwili wa mtu. Awaambie wengine, awaambie watu wengine kuhusiana na hili kwamba maji mengi ndani ya mwili ni vibaya pia, inaweza karibu mwili. Kwa sababu mimi nimeshawahi kuona watu walio wengi huku, kwa sababu wanasema hivi, utakuta ana nani kopo hivi kila wakati anaenda anajaza, anakunywa gobo, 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 baadaye anaenda kidogo tena anaenda anakunywa gobo, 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 gobo. Kwamba kunywa maji ni muhimu. Ni kweli kunywa maji ni muhimu, lakini unakunywa maji zaidi wakati ambapo, kwa sababu mwili wako unajua kwamba hivi maji unahitaji, ndio maana wanaita kiu. Wakati unapopata kiu ndipo unakunywa maji, unasema wow, kwa sababu hivi mnafikiri kwamba mwili haujui? Mwili unajua kwamba hivi nina njaa, wanakuambia kwamba bwana, tunatakiwa kula sasa, hivi nina kiu. Hivi hata kama una kiu ya maji na kwamba ukasema kwamba bo, mimi hata kama niko na kiu, acha nichukue tu juice nikunywe, nakwambia utakunywa, lakini utahisi tu kiu cha maji. Hii nakwambia, ukatae ukubali, lazima utahisi kiu cha maji tu, na hata baada ya kunywa hiyo juice ambayo umekunywa tena utapenda kunywa maji, kwa sababu ni hivyo tu. Kwa hiyo hizo ni sheria ambazo zipo. Wakati hauwezi ukaamua kwamba hivi nataka sasa kulala. Unaweza ukaamua kwamba utaenda kulala, lakini namna gani utakavyolala wewe hauna maamuzi yoyote kuhusiana na namna gani utalala. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu sheria hiyo wewe haiko kwenye uwezo wako. Kuna kaka zetu ambao wako nyuma, ambao wao ndio wako nyuma ya hizo sheria, kwamba unapokaa hivi unabebwa, unapelekwa, haujui umepelekwa namna gani. Asubuhi unakuja kuamka, sijui nilala namna gani jana, bwana, nimeenda tu. Ebe, umeenda. Na utakuta hawa watu ambao wanalala namna hiyo, ambao hawana maamuzi hata ya kulala, ndio unasikia ndani ya nchi, wewe unanijua mimi ni nani? Wewe unanijua mimi ni nani? Nenda uone gisi anavyolala anavyongoroma kama mtoto. Ah, muulize, huyu ndio anasema wewe ni nani? Na akiamka hapo ni nani ambaye amwamsha? Anaweza kalala hapo wurr, na asiamke, kwa sababu hakuna control ambayo tuko nayo kuhusiana na haya mambo. Mwili wetu kweli ni wetu, tunaweza tukasema kama ni wetu, tunakaa vitu tumekodishwa tu, vitu kama hivyo. Maana kuna mambo mengine ambayo sisi hatuna uamuzi zaidi sana kuhusiana na miili yetu. Haya mambo ambayo nimetaja hapa, kwa sababu sheria ambazo tayari zimewekwa. Kwa hiyo usingizi ni kitu ambacho kipo kabla ya anguko. Mtu alilala, na ndio maana sisi pia tunalala, na ni sheria iko hivi kwamba muda ukifika unatakiwa kulala. Na kikawaida usingizi usiku ndio watu wanalala, lakini kama umeshakuwa tofauti kwamba mtu analala sasa anafanya kazi usiku analala mchana, bah, ni kwa sababu ya maisha, lakini kikawaida utaratibu ni hivyo.
Ni usiku. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ndio usingizi. Swali lingine na ambalo labda ni swali la mwisho ni kwamba asante sana ndugu Imani kwa kufikisha ujumbe huu kwetu. Swali langu, ikitokea mtu aliye katika neno la Luba amepata msiba katika familia yake na bado katika msiba katika familia yake na bado hiyo familia ipo katika dini, anawezaje kushiriki pamoja nao? Swali lingine hilo ni swali la kwanza. Mnatakiwa kuelewa kwamba unajua, sisi tunapokuwa katika ukweli huu, watu wengine wanafikiria, wanachukulia ukweli wetu ambao tumeupokea kwa namna ambayo iko tofauti. Watu wengine wanafikiri kwamba unapokuwa katika ukweli hauwezi ukaenda beach, hauwezi ukaenda kwenye mgahawa, hauwezi ukajirusha ukala raha tu kama jinsi unavyopenda, lakini kulingana na ukweli. Neno halikatazi. Neno haliwezi kukataza kwamba usiende kwenye msiba ambapo labda jirani amefariki au wengine. Neno haliwezi kukataza, lakini kuna mambo ambayo neno inakukataza kwamba usifanye unapoenda hapo, kwa sababu taratibu ambazo zitafanywa hapo si kulingana na ukweli. Zingine ni mambo ya kuabudu miungu, yani tusema demons, ndio mambo yatafanyika hapo. Ndio maana mtu anapofiwa na kwamba watafanya ibada ndani ya kanisa, haina haja wewe ambaye uko katika ukweli uende katika kanisa kwamba ufanyiwe ibada. Ibada kitu gani? Ibada gani? Maana wao watafanya ibada kwa ukweli gani ambao wanaujua? Hakuna. Kwa hiyo wewe ukienda humo tayari uko chini ya mamlaka ya ile demon ambao wao wanaabudu kama vile Mungu wao. Sijui kama unaelewa hivi. Simama, unasimama. Kaeni chini, unakaa chini. Unaikalia nani na unasimamia nani? Unasimamia yule ambaye ni Mungu wao ambao wako pale. Kwa hiyo kikawaida unaweza ukakaa nje huko, wanafanya mambo yao, wakimaliza wanatoa jeneza kwamba mnaenda kuzika, na wewe pia unaenda miongoni mwao, unaenda kufanya hivi. Kwa sababu kwenye mambo ibada hizo kuna mara wataweka sadaka, na sisi tunajua kwamba sadaka ni kufuru, mambo kama hayo hayatakiwi. Wao wanafanya hivi. Je, na wewe pia utafanya? Ni swali hizo. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukajumuika na wapendwa ukawapa pole, kwa sababu unatakiwa kuwa na hisia, msio watu ambao unaposikia fulani amefariki aidha fulani amefiwa, kwako haujihisi chochote. Yani huu sio utu. Tunatakiwa kuwa na hali ya kujihisi, kwa sababu wengine wanaposikia kwamba kuna msiba fulani sehemu fulani, ndio wanaona sasa ni wakati sasa wa kwenda kujulikana sasa. Hamko sawa sasa namna gani? Na haya tunayaona kuhusiana hata na mastaa mbalimbali. Yaani kunapokuwa msiba sasa ndio wanaenda sasa kujionyesha sasa. Hey, mimi fulani. Msiba wakati mtu anapofiwa ni muda ambao wale ambao wako katika hali inayoonekana ambao bado wako hai wakae chini wafikirie, wakusema kwamba fulani ameondoka na mimi lini nitaondoka namna gani? Mimi nashangaa wakati huu ndio watu wanachukulia mambo ya msiba, maiti kama vile vitu ambavyo ni vya fashion wakati huu. Ndio maana nimeshawahi ndio kuona sasa, kumbe unaweza ukashika selfie na maiti, jeneza iko hapo, watu wanashikwa foto na picha kusema kwamba ni kumbukumbu. Mimi wakati nilipokuwa bado mdogo haya mambo hayakuwepo, kwamba sisi hata wadogo sisi watu wanaenda kuzikana, hata wako wanapita kule, wanakuja wale ambao kama ni wa Kristo sasa ni wanani, wanaenda wanaimba imba, wanaenda nani kuzika. Sisi watoto wote ambao tuko pale tunaingizwa ndani haraka sana, sote pa, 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 ndani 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 ndani, maiti inapita, aya za jeneza inapita, watu wanaenda kuzika. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kipindi ambacho mimi nilikuwa bado mdogo, haya yalikuwa yanafanyika. Haikuwa inaonekana kwa mtoto aweza mtu aone maiti hivi, hilo haikuwa hivyo. Na ni wakati ambapo kwa kweli mimi nilikuwa nashuhudia, sijui kama kwa sasa hivi labda ibada ingani, maiti inapopita, hata kama wewe ni mtu mzima unasimama, unasimama, maiti inapita. Sio kwamba unasimamia maiti kwamba kuiabudu sasa, no, yaani kusimama huko ni kuona kwamba huyu ameenda, mimi bado ningaa nafanya mambo ya uguruguru, utundu, nami pia nikienda wapi ndio nita. Ni muda wa kutafakari, ni muda wa kujiuliza maswali. Je, uko sawa? Unaendelea kudanganya watu, unaendelea kugangania hizo dini, unaambiwa kwamba hapo hakuna ukweli, ukweli uko hapo, lakini bado unakwama huko. Sasa ukiondoka utaondoka namna gani? Unapenda na wewe pia upite kwenye hukumu, na upo katika kipindi cha udhihirisho wa mzaliwa wa pili, tuko naye na umefahamu hilo. Hivi haujui kwamba kuna watu wengine ambao wako katika kipindi hiki hawajui kwamba mzaliwa wa pili yupo na hawatajua kwamba ameondoka.
Na nyakati zingine labda ndio watakuja kujua labda kwamba kumbe alikuwepo katika kipindi chao, kwa sababu sio kila mmoja ambaye atajua hili. Sasa wewe ambaye tayari unaufahamu kwamba mzaliwa wa pili yupo, mafundisho tunayoyatoa unayaona hata wewe mwenyewe kwamba sijawahi kusikia mambo kama haya. Sasa unaogopa kitu gani? Unakimbilia kitu gani? Kwa nini unang'ang'ania na hizo dini? Kwa nini unang'ang'ania na hizo imani ambazo ni za hovyo? Sasa shetani kwa sababu yeye anafanya kazi yake, ameshaona kwamba watu weusi wengine wameshaanza kuamka. Kitu anachokifanya ni namna gani? Anawaondoa katika hizo dini, alafu anawatuma kwa hao wanaojiita Wakemiti. Nao pia wamekuja sasa, lakini ukiangalia mizizi yao hakuna chochote. Wakemiti waulize kwamba lengo lao ni nini? Aidha tuseme paradiso ya Wakemiti ni ipi? Hakuna, eh? Na wao tuende kwa mababu. Mababu zenu wako wapi wakati nyinyi wenyewe hamwamini kwa mambo ya baada ya kifo? Nao mababu zenu ya kina nani? Wewe ambaye unasema wewe ni Mkemiti, wewe ulikuwa Misri, wewe ni Misri. Kwa sababu Wakemiti kwa mujibu wao ni wa Misri, ni wazee wa Misri. Unafikiri kwamba mtu mweusi yeyote, weusi wote ni wa Misri? Weusi wote sio wa Misri, ndugu zangu. Wa Misri ni familia. Misri alikuwa mdogo wa nani? Wa Ethiopia, kaka yake na Kanaani, kaka yake na huyu wanayeita Putu. Hivi mnafikiri kwamba unaposema Misri ndio unasema watu weusi wote? Hamna. Na kabla ya Misri kuwepo kulikuwepo wengine tayari, weusi wengine. Jene, Misri amezaliwa baadaye. Sasa hao Wakemiti wanafikiri kwamba labda maisha ya watu weusi yameanzia kwenye Jene, kwenye Wamisri. Huo msee alikuwa nani? Yule ambaye mliita Nuhu alikuwa nani? Alikuwa mzungu? N'importe quoi. Alikuwa Misri naye pia? Moto alikuwa Misri, Muto alikuwa Misri, Pongisa alikuwa Misri, Dubise, Be, wote walikuwa wa Misri. Na wengine wote ambao Busi alikuwa Misri. Kwa nini amuongelea hawa? Hajakuwa na watoto, hajazaa. Neno likiruhusu mafundisho yanakuja kuhusiana na Wakemiti, ndio mtaenda kuona kwamba mnajua kwamba katika Ukemiti kuko malumbano kati yao, kwa sababu wote wako hivi. Kuna makundi mbalimbali za Ukemiti, kama mjui, ni kama vile dini tu, kwa sababu wapo, yani ni uchawi ambao wanaofanya bila wao kujua. Lakini neno likiruhusu tutaleta mafundisho, kwa sababu mimi najua kwamba kuna baadhi ambao ni wengi wapo kabisa wameshikwa kabisa katika haya mambo ya Ukemiti. Wanaona kwa Ukemiti, wanasema Wakemiti wanasema kwamba dini zote ni za uongo, zimeletwa na wakoloni. Good, hiyo ni kweli. Sisi tulianza kuliongea hapo zamani, Wakemiti walikuwa bado katika hizo dini. Mzaliwa wa pili anaanza kuongea kuhusiana na hili. Wakemiti sasa wamekuja sasa hivi, sasa ndio wameamka sasa ndio wanaanza kusema dini zote za sisi tumeongea kitambo. Mimi video zangu za 2018 kuanzia huko mtakuta tumeshaanza kuongea kidogo kidogo kuhusiana na hizo dini zote za uongo. Sasa mzaliwa wa pili yeye alianza kitambo, alianza kuongea mapema. Nyinyi wote mngali bado mnapiga magoti huko. Sasa kwa sasa hivi ndio mnakuja kusema kwamba dini zote ni za uongo. Mtu ambaye aliongea hayo miaka makumi ambayo yamepita, kwa nini ampendi kumsikia? Kwa hiyo ni hilo sasa. Ndio maana kaka akauliza, je, naweza kushiriki pamoja nao? Ndio hivyo ambavyo nimekujibu kwamba unaweza ukashiriki nao, lakini usiingie katika mambo yao ya maibada. Hiyo sio vizuri, sio vizuri, haina haja. Alafu swali lingine, je, mtu aliyezaliwa na upofu anaweza kutenda dhambi? Anaweza kutenda dhambi, eh? Mtu ambaye amezaliwa kwa upofu anaweza kutenda dhambi? Hivi haujui kwamba kuna kipofu anaweza kuwa na mti wake hivi, yuko pale, anajua kwamba ameshahisi kwamba kuna mtu ambaye anakuja, anaweka mguu, anaweka mti hivi, anamtegea mtu, mtu aanguke. Inawezekana, kila mmoja na namna yake ya kufikiria. Ni kosa. Hata kama haoni, anaweza kaingia katika hali ya kutamani kusema kwamba ningeliona hapa hivi, labda ingekuwa hivi. Hata mawazo, kutenda dhambi sio tu kutenda kwa mikono mengine, hata katika mawazo yako ni dhambi. Kipofu anaweza akafanya mapenzi na mtu mwingine ambaye si mke wake. Hilo mulielewe vizuri. Anaweza kuwa labda hata ameoa na kukaja mwingine wakafanya, ni dhambi pia. Kwa hiyo hakuna, ikiwa hata wanyama, ndege, wadudu wote wanatenda dhambi, ni nani ambaye anaweza akasema kwamba yeye hatendi dhambi?
Upofu hauwezi ukafanya mtu kwamba asionekane kwamba anatenda dhambi. Anatenda dhambi. Lakini labda swali lako inaweza kuwa, je, kipofu anaweza akaota ndoto? Alama ya kuuliza. Loba anaendelea kujitukuza.